Taasisi ya Al-Hikma Foundation inampongeza Mama Samia kwa hikma zake, busara zake na kwa namna anavyokwenda. Wito wetu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Kwa nini tunamwombea? Kuna mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu ni mkubwa kabisa, imamu mkubwa, anaitwa Al-Fudailu ibn Iyadh. Mwanawachuoni huyu imethibiti kwake akituambia ya kuwa lau kanat liya da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultan, lau ningelijua mbele ya Mungu kwamba nina ombi moja tu, dua moja tu ya kukubaliwa, basi dua ile moja ningemwombea kiongozi wetu. Akaulizwa, yani umepata fursa ya dua moja tu, badala ya kujiombea mwenyewe, badala ya kuiombea familia yako, unajiacha wewe, unaacha familia yako, watoto wako, wazazi wako, unamwombea kiongozi mkuu wa taifa. Nini maana yako? Akasema, maana yangu dua ile nikijiombea mwenyewe itaninufaisha mimi mtu mmoja tu, labda na familia yangu, lakini dua ile nikimwombea kiongozi wetu mkuu, Mungu akamtengeneza, Mungu akamuongoza, Mungu akamshika mkono, akambariki katika uongozi wake, ndio kabariki taifa zima. Kwa hiyo Tanzania tuwe na desturi ya kuwaombea kila la kheri viongozi wetu, kwa sababu kiongozi ni kama vile dereva wa basi kubwa linalotoka Dar es Salaam linakwenda pengine mikoani. Ukiwa ndani ya basi lile unamlaani yule dereva wako, Mungu amlaani huyo, Mungu amuonyeshe huyo, Mungu amfedheheshe huyo. Haya ndo kafa kwenye steering sasa, au ndo laana imempata kweli, mkapinduka nyote, inakula kwenu nyote. Na leo ni yeye, kesho anaweza akawa kiongozi wewe. Wewe usiyependa tunaposema tumuombee rais, kesho unaweza kuwa wewe rais. Kesho anaweza kuwa mzazi wako ndo rais. Kesho anaweza kaka yako akawa rais. Ya Mungu mengi. Mungu ndo anaipanga mipango hiyo. Je, utafurahia tuendelee kukuombea dua? Jawabu utasema ndio. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, mafanikio mema. Leo nimeona nikiwa nina peruzi mitandao ya kijamii, Watanzania maeneo mbalimbali, leo ndo siku ya kuzaliwa kwa mama. Wengi wasema tunamwish, tunamwish. Jamani, tusiishie kuwish. Dua ndo muhimu kuliko vyote, kwamba Mungu amsimamie, ampe afya njema, ampe busara na hekima, atuongoze. Mungu wa Tanzania atupe maisha rahisi, arahisishe maisha yetu. Maisha kwa kweli ni magumu. Mungu atie mkono wake pale kupitia kwa rais wetu huyu, mambo yawe super. Basi kwa mtindo huo Tanzania tutafanikiwa. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tena, tutakiane kila la kheri na tumtakie kila la kheri rais wetu, serikali yake kwa ujumla, na hata Watanzania wenzetu. Viongozi wa dini, msisahau kuliombea taifa hili, msisahau kumwombea rais na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Lakini wakati huo huo msisahau kuombea Watanzania. Watanzania wana shida nyingi sana. Miongoni wao pana mafukara, pana maskini, pana mayatima, pana wajane, pana wagonjwa, pana ambao kula yao wanaweza wakapiga ndefu siku nzima wasipate kula. Kwa hiyo dua zetu sisi kama viongozi wa dini pia tukiwaombea na Watanzania, Mungu awatazame kwa jicho la huruma, mambo yatakuwa super kuanzia raia wa kawaida mpaka huko juu kabisa.
20 hapo, 22, 30, 40 pale, 45 hapa, 50 pale.
Oya, vipi babu, mbona kijio kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10. Yaani moja kwa 10.
Subiri ni kwanza, hiyo moja kwa 10 ndio nini?
Yaani maana yake, mbona samaki mmoja huyu thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10. Yaani moja kwa 10.
Nyie mbona, subirini kwanza, mbona mwanzo kwa nyie mkuweza? Bora nyote kwa 10. Alafu wakaniona mimi bora kuza hapa, bora kauze huko mtaani. Hakuna kitu. Wewe kuweza? Hebu huko. Samaki.
Chuo Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.